Kiungo wa Senegal Pape Gueye amesema kuwa atasitisha kwa muda kuichezea timu ya taifa kwa muda wote ambao benchi la ufundi la sasa litaendelea kuiongoza timu hiyo. Uamuzi wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 unafuatia kuondolewa kwa Senegal katika hatua ya 32 bora ya Kombe la Dunia baada ya kupoteza kwa kufungwa na Ubelgiji kwa mabao 3-2 chini ya kocha Pape Thiaw. Habib Diarra na Ismaila Sarr waliifungia Senegal mabao mawili yaliyoiweka mbele, lakini mabao ya dakika za mwisho kutoka kwa Romelu Lukaku na Youri Tielemans yalipeleka mchezo huo katika muda wa nyongeza. Belgium ilipewa penati yenye utata katika dakika ya 125 na Tielemans akafunga mkwaju huo wa penati na kuitupa Senegal nje ya mashindano. Gueye anayekipiga katika klabu ya Villarreal SV nchini Hispania alianza mchezo huo, lakini alitolewa dakika ya 66 na nafasi yake kuchukuliwa na Lamine Camara. Kupitia mitandao ya kijamii, Gueye alisema, "Nitarejea baadaye kuzungumzia kuondolewa kwetu, lakini leo natangaza rasmi kwamba mradi tu benchi hili la ufundi litaendelea kuwepo, nitakuwa napumzika kuichezea timu yangu ya taifa." Nikimaliza kunukuu. Gueye ameichezea Senegal mechi 45 na amefunga mabao mawili yakiwemo yale aliyofunga katika ushindi wa hatua ya makundi dhidi ya Iraq.